Ama hutuba yetu ya leo, ndugu zangu watukufu Waislamu, sanaduru haula huquqi ziwaj, tutaelezea haki za ndoa. Hutuba yetu ya leo tutajikita katika wajibu wa mume ambao mume anapaswa kuyafanya au kufanya kwa mke wake. Jamii yetu ya leo imekuwa na mtikisiko mkubwa wa ndoa nyingi kuwa hatiani au kuwa hatarini kuvunjika. Kwa namna moja ama nyingine, inawezekana kuna baadhi ya haki hazitekelezeki, ndio maana kunakuwa na wimbi kubwa la ndoa nyingi kuvunjika. Watu katika jamii zetu wanatumia muda mwingi kufanya maandalizi ya ndoa, wanatumia gharama kubwa kufanya maandalizi ya ndoa, lakini maalasafi shadid, kwa masikitiko makubwa sana, ndani ya muda mchache, bila kujali watu wamepoteza muda wao kukaa vikao mbalimbali kuandaa harusi, kuandaa ndoa, bila kujali watu wamepoteza gharama, watu wamechangishana, watu wamekalifishana kwa kusema tunamuozesha fulani, tunamuozesha kijana wetu, tunamuozesha binti yetu. Hayo baada ya ndoa kukamilika, muda mchache ndoa inavunjika. Nini tatizo? Nini shida? Nini kifanyike? Kwa hivyo leo tumeamua kuelezea mambo manne ya wajibu kwa mume ambayo mume anapaswa ayatekeleze, atake asitake, ni wajibu wake. Yako mengi, lakini tutaeleza mambo manne ambayo ni ya wajibu kwa mume. Anapooa mwanaume ajue kwamba kuna majukumu lazima ayafanye. Asipoyafanya mambo haya ya wajibu manne, basi mwanamke anayo haki ya kuvunja ndoa. Allah subhanahu wa ta'ala anamuelezea mwanaume kwamba ndio mwenye kubeba majukumu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, arrijalu qawwamuna 'ala an-nisa bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd wa bima anfaqu. Al-aya. Mwanaume au wanaume ndio wasimamizi wa kuwasimamia wanawake, kwa sababu Mwenyezi Mungu amewafadhilisha, Mwenyezi Mungu amewatanguliza, Mwenyezi Mungu amewapa daraja. Wa bima anfaqu, na kwa sababu wao ndio wenye kutoa pesa, wao ndio wenye kutoa gharama, wao ndio wenye kuoa, wao ndio wenye kutoa mahari. Lakini pamoja hapo yanatekelezeka hayo, wazazi wanajitahidi, ndugu wanajitahidi, jamaa wanajitahidi, wanapewa watu wengine mpaka taklifu ya kadi. Mtu anapewa kadi za kuchangia kwa taklifu, anachanga dabo 100,000 mfano, zigo 50,000, na mtu anachanga pamoja na wengine wanachanga na kwa kunung'unika na kwa nini, lakini wanachanga kuhakikisha jambo la mwenzao, jambo la ndugu yao, jambo la jirani yao linafanikiwa. Lakini kwa muda mchache, maskini ya Mungu, ndoa inakuwa iko hewani, ardhini haipo, mbinguni inatafutwa. Mambo manne ambayo ni wajibu mwanaume kuyatekeleza, kumtekelezea mke wake. Jambo la kwanza katika sheria, almaskanu, ni wajibu wa mwanaume anayeoa au aliyeoa ahakikishe mke wake anakaa mahala salama, ima katika nyumba yake mwenyewe au ima hata katika nyumba ya kupanga au hata katika nyumba ya familia. Ni wajibu wa mwanaume kuhakikisha mke wake anakaa mahala salama. Wengi wetu tunaishi katika manyumba ya kupanga. Hizi nyumba za kupanga ndio zinapokuja kuleta shida, kwa sababu jukumu la mwanaume ni kulipa kodi katika nyumba ya kupanga. Alipe kodi kwa Sio ulipo kodi tu, hapana. Kuna vitu vinahitajika kwa wale wanaoishi mijini. Kuna bili ya umeme, kuna bili ya maji. Lazima haya mambo ni mwanaume, ni jukumu lake. Unapokuwa wewe mwanaume umemuoa mwanamke, halafu ukafika mahala ukampangishia, ikafika mahala yale mambo ya wajibu katika nyumba za kupanga huyatekelezi, ujue mwanamke huyu ataishi maisha ya shida. Maisha ya shida vipi? Inawezekana wewe haulipi kodi katika nyumba uliyopanga, unatoka asubuhi unarudi jioni, mwenye nyumba anakuja kudai kodi yake ya pango, haupo wewe, anamkuta mke wako. Unayajua maswaibu anayokutana nayo mke wako wakati wewe haupo. Unazijua kero anazozipata mke wako wakati wewe haupo. Unayajua masimango anayopata mke wako wakati wewe haupo nyumbani, haujalipa kodi, haujalipa bili ya maji, haujalipa bili ya umeme. Unayajua manyanyaso na maneno anayokutana nayo kwa wapangaji wenzake, kama nyumba ina wapangaji wengi, unayajua wewe haupo. Na kuna wengine anaweza akatoka makusudi asubuhi, ili mradi tu akwepe nisikutane na mwenye nyumba kwa sababu atanidai. Sasa wewe mtoto wa watu unamuacha katika nyumba, mazingira yale yanakuwa sio salama, kwa sababu unamuacha katika masimango, unamuacha katika manyanyaso, unamuacha katika fedheha. Haujakamilisha wajibu wako. Kwa hiyo mwanamke asipopata mahala salama pa kukaa, kwa sababu wewe hauna nyumba, unaishi katika nyumba za kupanga, lakini haulipi kodi kwa wakati, anasimangwa, ananyanyasika, anatukanwa, anafedheheshwa na wenye nyumba, anafedheheshwa na wapangaji kwa ajili yako wewe ambaye ni mwenye jukumu hilo. Mahala pale sio salama kwa yeye kuishi, ima umtafutie sehemu nyingine, lakini kama haulipi kodi utaenda kumtafutia sehemu nyingine ipi ambayo ni salama. Kwa hiyo mwanamke wa staili hii akiwa hatekelezewi jambo la maskani, mahala pa kuishi, mahala salama, anayo haki ya kuvunja ndoa, kwa sababu wewe ulikuwa bado haujajipanga. Ima urudi kwenu, akakae nyumbani kwenu, na pia kule hawezi kukosa msimamo ya mawifi na mashemeji. Maisha ndio haya haya tunayajua. Kwa hivyo ni jukumu la mwanaume kuhakikisha mke wake anakaa mahala ambapo yeye amepanda, na ni mahala pazuri na ni mahala salama ambapo mtoto wa watu hawezi kupata bughudha. Hatukatai mwanaume kusaidiwa na mke wake kulipa kodi, lakini mwanamke asipolipa kodi sio jukumu lake, ni jukumu lako wewe mwanaume, na utarajie mengineo. Ikifika mahala wewe hautekelezi majukumu yako haya, mwanamke analipa kodi yeye, analipa bili ya maji yeye, analipa bili ya umeme yeye, analipa masuhulia ya nyumbani yeye. Jua kwamba wewe ile heshima ambayo ulitakiwa uipewe umeanza kuiondosha kidogo kidogo. Hilo ni jambo la kwanza. Ni wajibu wa mwanaume kuhakikisha wakati ameoa mke wake anapata mahala salama, mahala sahihi, mahala pa kuishi. Jambo la pili, wal mat'am. Jambo la pili ni chakula. Hapa sheria inampasa mwanaume ajue kwamba nimeoa mtoto wa watu, anakula nini cha halali. Sio lazima ale ambavyo haviko nje ya uwezo wako. Anakula. Wajibu wa mwanaume kumlisha mke wake, tena anamlisha chakula cha halali. Unatakiwa unapoondoka nyumbani, kama haujaacha chochote, basi umeacha kauli nzuri. Haujaacha chochote katika mahitaji ya chakula, basi unaacha kauli nzuri, ili apate matarajio kwamba mume wangu anatoka anakwenda kutafuta, baada ya muda fulani ataniletea. Wewe unatoka alafu unaulizwa unatuachaje, alafu unajibu majawabu mabaya. Isikute watoto wengine wa watu ushawazalisha na mtoto mmoja au ana watoto wawili au watatu, unaondoka nyumbani hujaacha pesa ya chakula. Mtoto wa watu anaanza kuliliwa na watoto, watoto hawajui unacho au hauna. Watoto Lakini uache kauli nzuri na uendelee kumfariji mtoto wako na ujipange vizuri, lakini unaacha nyumbani hakuna chakula chochote, au unaacha pesa ambayo haiwezi kutosheleza, unaacha hakuna chochote. Watoto wanaanza kumlilia mama yao, wanalia njaa inauma, na pengine huenda tunaishi katika nyumba za kupanga, tunaishi na wapangaji wenzetu. Katika milango ya wapangaji kunanukia chakula, kumepikwa chakula, watoto wa majirani na watoto wa wapangaji wenzako wanakula, watoto wako wewe wanakwenda kwanza kuchungulia katika nyumba za wapangaji wengine, katika nyumba za majirani wengine. Wanafika huko wanakutana na masimango, wanakutana na maneno mabaya. Wapangaji wengine, majirani wengine wana roho mbaya, hawajui hao ni watoto. Watoto wanakwenda kwa jirani, wanakula chakula kinaliwa na watoto wenzao, wao wanafukuzwa, wanarudi kwa mama yao, wanalia, ili hali mama yao huko haujaacha chochote. Unafikiri mwanamke wa namna hii atakuwa katika hali gani? Atakuwa katika maisha gani? Ataanza kuwaza nini? Unamwacha mtoto wa watu hajala na watoto hawajala na hakuna cha kupikwa. Wewe inawezekana ukaenda huko ukakutana na marafiki zako, ukaomba chochote, ukaingizwa mgahawani, ukanywa chai, maisha yakaendelea. Haya, huyu mtoto wa watu ataenda kufanya nini? Kwa hivyo katika sheria ya Uislamu, ikiwa mwanaume ameshindwa kutunza, kutoa chakula cha mke wake na familia yake, mwanamke ana haki ya kuvunja ndoa. Wengine wakijitolea katika miongoni mwa baadhi ya wake zetu, wakijitolea anaanza kusema naiheshimu ndoa, tawapeleka wapi mimi watoto hawa? Anaanza kujihangaikia, anaanza kuomba mitaji kwa ndugu zake, anaanza kuhangaika kuchoma mandazi, anaanza kuhangaika kuzunguka sokoni atafute ndizi, machungwa, auze uji. Haya, huku anakutana na watu wa namna ngapi? Ikiwa wewe umeshindwa kutekeleza majukumu yako, mke wako sawa, anakwenda kuhangaika wewe ili wewe ule na watoto wako wale, isipatikane fedheha. Huko atakutana na watu wangapi? Hawa watu watakaokutana nao ambao watakuwa ni wateja wake, watamwacha salama? Watamwacha salama? Aliyesababisha haya ni nani kama sio wewe? Ni nani alaumiwe? Haujaacha chakula, haujaacha chochote. Mtoto wa watu, mke wa watu anaanza kufika mahala, anatafuta namna ya kukusaidia wewe, anaenda kuuza uji, anakutana na wahuni. Wahuni sio watu wazuri. Kikombe cha uji cha shilingi 500 kitanunuliwa kwa 10,000 kwa sababu yako. Mara pili mara tatu, wewe sasa utakuwa ni mwenye kuulizwa, kwa sababu kwa nini wewe hutaki kujituma kufanya kazi? Na kuna vijana wengine hawataki kufanya kazi, wanachagua kazi. Kafanye kazi ili familia yako iheshimike, kafanye kazi ili mke wako aheshimike, kafanye kazi ili watoto wako waheshimike. Usichague kazi. Vijana wanaoa hawataki kufanya kazi, anatafuta zile kazi za luxury, hataki kutafuta kazi hata ya kuchafuka, hataki kuchafuka. Akiambiwa kulima, mimi siwezi kulima bwana. Kwa hiyo ni jukumu la mwanaume kuhakikisha familia yake inakula. Mwanamke akikosa chakula, anayo haki ya kuvunja ndoa katika sheria za Kiislamu. Jambo la tatu ni malbas, ni mavazi ya kisheria. Sio lazima umvalishe kila toleo la mavazi yanayotoka, sio lazima, lakini hakikisha mke wako anavaa na anachokivaa wewe ndio unayemnunulia. Anachokivaa wewe ndio unayemnunulia, au wewe ndio unayetoa gharama za kununua mavazi. Kuna mtu mke wake tangu amemuoa hajawahi kumnunulia nguo nyingine zaidi ya ile nguo ya harusi.
Kwa sababu amenunua mwenyewe kwa pesa yake, atanunua au atashona mavazi anayoyataka yeye. Ukimuuliza anayo haki ya kujibu atakapo, kwa sababu hujanunua wewe, hujatoa pesa wewe. Kama tunavyosema, ni wangapi ambao tangu amemwoa mke wake hajakwenda dukani kumfanyia shopping mke wake? Si anavaa bwana tena. Na wengine tulipokuwa tuna khiana, kuna baadhi yetu tuna khiana. Mwanamke tangu ni jilbabi hilo hilo, ni jilbabi hilo hilo, la kupikia hilo hilo, la kushikia hilo hilo, la jikoni hilo hilo. Mwanamke anatakiwa apendeze, avae vizuri, apendeze, aonekane na wewe. Sio wewe unakwenda kutamani watu wa watu wengine wamevalishwa vizuri, wamenunuliwa mafuta mazuri, wamevalishwa vizuri, alafu unawaona ni wazuri, kumbe wa kwako ni mzuri kushinda hao, kwa sababu wewe wa kwako haujamuandaa, haujamtengenezea mazingira, haujamvalisha vizuri, haujamnunulia mafuta mazuri. Ndio maana unamuona amechakaa, amechoka. Wewe ndio umemfubaza mtoto wa watu. Hao wengine unaowaona ni wazuri, wamependeza huko, wamegharamiwa. Ukiona vinaelea ujue vimeundwa. Mgharamie mke wako avae vizuri, ili uendelee kumwona mzuri kila siku. Sio wewe bwana kila siku unataka kuvaa tu. Hatufaa. Uislamu hauruhusu israfu, isipokuwa Uislamu unaruhusu vitu vizuri. Inna Allaha jamilun yuhibbul jamal, Mungu ni mzuri, anapenda vitu vizuri. Utamwonaje mzuri wakati mke wako kila siku ni lidera hilo hilo tu, kila siku ni kijora hicho hicho tu, kila siku ni jilbabi hilo hilo tu? Ubakhili ndio unaowapoza baadhi ya wanaume wengi kuharibu ndoa zao wao wenyewe. Mtoto wa watu angalau aende hata kwa ndugu zake aambiwe, mashallah, umetokelezea, umependeza. Anaenda kukutana na ndugu zake wamevaa vizuri, anaambiwa wewe umeolewa au vipi, mbona hatukuelewi? Haya maneno yanamwathiri kisaikolojia, haya maneno yanamuumiza mtoto wa watu, haya maneno hayamridhishi. Hilo ndio jambo katika miongoni mwa mambo. Namba tatu ni kwamba ni wajibu wa mwanaume amvalishe mke wake katika mavazi ya kisheria na mavazi yawe mazuri, sio kisingizio. Jilbabu lina miaka 5 hilo hilo tu, huo ni ubakhili uliopindukia. Mtoto wa watu hakai mahala pazuri, mtoto wa watu hali vizuri, akaongezeka angalau nyama katika mwili wake, hali vizuri, amekondeana mtoto wa watu. Tangu ametoka kwao, inawezekana alipokuwa ametoka kwao alikuwa ana nafuu, lakini alipokuja kwako amerudi, utafikiri ni mzee wa miaka 40. Chakula ni muhimu, mavazi ni muhimu, na mahala pa kuishi. Jambo la mwisho ambalo ni muhimu, ambalo mwanamke akilikosa anayo haki ya kuvunja ndoa, ni jambo ambalo linaitwa ndoa yenyewe. Tendo la ndoa. Wanawake katika mahakama zetu, wanawake katika mabaraza yetu, wanakuja wanalalamika, hawatekelezewi haki zao za msingi. Nani wa kutekeleza kama sio wewe? Yawezekana kuna sababu nyingi za maradhi, lakini mtoto wa watu anakaa miaka 3, 4, miaka 1, miezi 6, 7, miaka 2, 3. Huyu utamtafutia uchochoro wa kwenda kufanya maasi, na haya maasi atakapokuja kuyafanya atakuletea wewe maradhi. Na pia atakapoanza mwanamke kufanya mambo haya ya kuchochora, atafika mahala anakuwa hakuheshimu. Na miongoni mwa wanaume wengi hawaheshimiwi katika nyumba zao au katika ndoa zao ni kwa sababu hawatekelezi majukumu yao, hawatekelezi majukumu yao ya ndoa. Mwanamke kwa nini asikudharau? Kwao alikuwa anakula, umemtoa kwao. Kwao inawezekana kulikuwa kuna nyumba nzuri kuliko hata hiyo ya kwako. Kwao inawezekana alikuwa anakula vizuri kuliko hata hapo nyumbani kwako.
Kwa hivyo haya ni mambo manne ambayo sheria ya Kiislamu imeyaweka ya muhimu, yako mengi, lakini ya muhimu ni haya, ambapo mmoja katika miongoni mwa haya mambo manne, mmojawapo mwanamke akilikosa mojawapo, anayo haki ya kuvunja ndoa. Tena sio kwa kujifua kama wanavyotaka watu wengine. Anakwenda kwa kadhi, anamwambia bwana, mimi sina mahala pa kuishi, mume wangu kanioa, lakini tangu tumeoa tangu amenioa sieleweki, mimi tunadanadana tu, hakuna mahala pa kuishi. Anavunja ndoa. Jukumu lako wewe kuweka mahala salama mtoto wa watu, sio wewe unawakimbia wenye nyumba katika kodi, alafu unamwacha maneno na matusi ya na hasira za wenye nyumba au na hasira za wapangaji wenzako zinaishia kwa mke wako. Atakupenda wewe? Ukitoka alfajiri unawaza nenda kusali alfajiri, unapitiliza huko huko, mtoto wa watu asubuhi anagongewa, baba fulani yupo hayupo, mwambie akija, mnapenda kukaa kwenye nyumba za watu hamlipi kodi. Haya maneno yanaathiri hali vizuri mtoto wa watu. Kwa hiyo ndugu zangu, haya ni mambo manne ambayo likikosekana mojawapo katika miongoni mwa haya tuliyoyataja, basi mwanamke anayo haki ya kuvunja ndoa. Hatuwashauri wavunje ndoa, isipokuwa tunaeleza sheria na majukumu ya wanaume watekeleze, wapambane nayo ili wimbi la kuvunjika ndoa ziishe. Vijana wafanye kazi, vijana wasichague kazi. Kijana anaozeshwa, anajua nikitoa kadi tu hapa, akipiga mahesabu na pamoja na tuzo za wazazi wake tu na nini, anajua hapa mimi na milioni 5 tayari nishaoa, nina vitu vya ndani, nina sofa, nina TV, nina kila kitu, flat screen kubwa. Mwanamke hafuati flat screen yako, mwanamke hafuati sofa zako, mwanamke hafuati sita kwa sita yako. Mwanamke kwao, inawezekana vyote vilikuwepo kwao, lakini kwako amepata cha msingi ni hicho. Haya mengine ni ya wajibu wa kawaida. Wewe ndugu zangu watukufu Islam, ndoa zimekuwa nyingi zinavunjika, lakini inawezekana katika kuvunjika ndoa hizi ni kwa sababu ya baadhi ya wanaume wanakwepa majukumu yao. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe kuyakabili majukumu yetu. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie, azidumishe ndoa zetu. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu